Tunaanzia huko jijini Mwanza ambapo watu watatu wamepoteza maisha na wengine 18 kujeruhiwa kwenye ajali iliyohusisha magari manne katika eneo la Nyakato sokoni jijini Mwanza, chanzo kikitajwa kuwa ni gari aina ya Tata lililokuwa limebeba matofali kufeli breki, ambapo Sofia George kutoka Mwanza anakuja na simulizi zaidi.
Ajali hiyo imetokea leo majira ya saa 2 asubuhi, ambapo inadaiwa lori hilo lilifeli breki na lilipofika kwenye taa za kuongozea magari katika eneo la Nyakato sokoni, ndipo likagonga magari manne na kusababisha ajali hiyo iliyoua watu watatu, huku dereva akikimbia, na hao ni mashuhuda wa ajali hiyo.
Wakati gari linaanza limekuja linapiga kelele sana, linapiga honi, lilikuwa limefeli breki. Limefika kwenye bamzi hapo, lilikuwa limepanda juu napiga honi. Nikakutana na Costa hapa hivi. Costa ilikuwa limeipiga, ilikuwa imehama. Kuna gari nyingine ilikuwepo ndogo nayo ikawa imehama. Ikaingia barabara ya katikati. Kuingia barabara ya katikati nikakutana na Ice. Ice nayo ilikuwa njia ya katikati. Wakati ipo njia ya katikati nataka kuingia hivi. Wakati nataka kuingia kona, kuna Costa nayo ilikuwa inapanda juu. Ikabidi ikaminya breki. Ilipominya breki ikapigwa ile nanili Ice. Ilipopigwa Ice ikazunguka ikazunguka, tairi likachomoka, alafu yenyewe miguu juu.
Watu waliopata majeraha ni wengi na waliopata pia kufa ni wengi. Kwa mimi kwa majeruhi niliowaona na niliowaokoa walikuwa kama wanne, na wale waliokufa niliowaona walikuwa kama watu wawili. Ndio niliowashuhudia kwa macho yangu.
Kwa mimi nimeshuhudia mtu mmoja ambaye ametoka kwenye hiyo gari akapiga kwenye karavati hii hapo akafa hapo hapo. Lakini kwa wengine ambao tuliowasaidia na nini, ni mtu mmoja ambaye nimemuona alikuwa kwenye hiyo amebanwa na matofali.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Magari hayo kama nilivyosema yalikuwa kwenye foleni yakisubiri taa ziweze kuruhusu kutoka Nyakato kwenda mjini kati. Ndipo gari hilo liliyagonga magari hayo kwa nyuma na kusababisha vifo vya watu watatu na majeruhi 18, ambapo majeruhi hao waliweza kufikishwa katika hospitali za Nyakato lakini na Sekou Toure, ambapo majeruhi 15 walitibiwa na kuruhusiwa. Majeruhi watatu ambao imeonekana kwamba waendelee kupata matibabu, wanaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bugando.
Katika tukio lingine, watu watatu wanashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mhadhiri wa chuo kikuu Sauti jijini Mwanza aliyekuwa akijulikana kwa jina la Hamida Musa, anayedaiwa kuuawa kwa kunyongwa na mtandio. Na huyu hapa ni Rehema Mbaga ambaye ni mtoto wa mdogo wake marehemu.
Mwakitosi alikuwa anaishi na binti wa kazi, walikuwa wanaishi wawili humu ndani. Nikampigia hajapokea, pigia sana hajapokea. Nikampigia rafiki yake ambaye ni jirani nyumba kama ya tatu, nikamwambia aje amwangalie, na yeye akaja akagonga sana, hapajafunguliwa na pakawa giza. Akatoa taarifa uongozi wa serikali ya mtaa, wakaja wakapigia simu polisi, polisi wakaja, basi wakaturuhusu, wakavunja mlango. Tulipoingia ndo tukakuta mama amedondoka, amelala kifudifudi.
Kamanda Mutafungwa amesema watu hao wanahojiwa na upelelezi utakapokamilika utafikishwa mahakamani.
Baada ya taarifa hizo kufika Ilemela na baada ya kuwa zimepita kwa viongozi wa serikali za mtaa, basi jeshi la polisi waliondoka kwenda kwenye eneo la tukio wakiongozana na viongozi wa serikali ya mtaa wa eneo hilo. Sasa majira ya mchana huko katika stendi ya mabasi ya Misungwi tuliweza, ilikuwa ni majira ya saa 7:30 katika stendi ya mabasi ya Misungwi, askari wetu waliweza kumkamata binti aitwaye Sara na akatambuliwa kwamba ndio huyu ambaye alikuwa akifanya kazi nyumbani kwa huyo muadhiri wa chuo kikuu Sauti. Na ule ufunguo kwenye ile nyumba ya marehemu, mlango wa mbele, amekutwa nao. Kwa hiyo huyo mamake mzazi na Sara naye ni kati ya watu waliokamatwa, anahojiwa na kijana mwingine ambaye anaitwa Tabu Zumbe Selemani, Huyu ndiye aliyekuwa mwenyeji wake pale Misungwi. Kwa hiyo tumeweza kuwakamata watu watatu.
Jina langu ni Sofia George, EATV, Mwanza.
Asante.